Naitwa Engineer Kazungu Ruben Magiri, ni mkurugenzi wa kampuni ya Abe Engineering Company Limited. Tuko Ndanda ndani ya wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru sana bodi yetu ya wakandarasi kwa juhudi za makusudi inavyofanya katika hali ya kutuwezesha kutupatia uwezo wa wakandarasi. Mafunzo haya ya Sustainable Structures Training Program yamekuwa ni mafunzo mazuri yanayoleta matokeo chanya kwa wakandarasi. Lakini pamoja na hayo, mafunzo hayo yamekuwa mazuri sana juu ya uelewa wa kuanzisha joint ventures, yani ubia, lakini yamekuwa mazuri sana juu ya kuleta uelewa wa pamoja jinsi gani kodi zetu tunazopaswa kulipa kwa ajili ya taifa letu ni muhimu kuelewa njia zake za ulipaji kwa kufuata kwa mujibu wa sheria zilizopo za kodi. Kwa mantiki hiyo, watoa mada wamekuwa wazuri, ufasaha wa maelezo ambayo wamekuwa wakitufundisha umekuwa mzuri kiasi kwamba kila mmoja anaona umuhimu sasa wa kuzingatia sheria zilizopo. Lakini pamoja na hayo, tumepokea mafunzo juu ya mfumo wa manunuzi ambao uwasilishaji wake uliletwa na wenzetu kutoka maafisa kutoka Public Procurement Regulatory Authority. Sasa kutokana na hali kama hii, maelezo au mafundisho ambayo tumeyapata kutokana na taasisi hii ya serikali, tumeona kwamba ni mafundisho mazuri sana kwa sababu uelewa wa pamoja juu ya kushughulika na mfumo wa manunuzi, lakini juu ya kushughulika na mfumo wa manunuzi ukijikita zaidi kwenye ubia, yani joint ventures, umeelezewa bayana bayana sana. Lakini jambo la kupongeza ni moja. Katika uwasilishaji wa Public Procurement Regulatory Authority wamegusia sheria ya hivi karibuni ambayo tayari imeshasainiwa na Rais, sheria ambayo inatupeleka sasa wakandarasi wa Kitanzania tuweze kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu miradi kiwango cha kufikia bilioni 50 itakuwa ipo kwa ajili ya wakandarasi wazawa. Sasa kama kiasi cha kazi kitakuwa cha bilioni 50 kitaenda kwa wakandarasi wazawa, automatically inatupa chachu nyingine ya kuweza kupandisha madaraja yetu ya kazi. Madaraja yetu ya kazi itabidi yapande sasa yawe ya juu, lakini sio yawe ya juu tu, ni kwamba hata bylaws zetu za Contractors Registration Board Act zitabadilika, kwa sababu angalau na sisi class limit iwe ya juu kidogo, na ili madaraja yetu sasa tuweze kumeet na requirement, tuwe na absorption capacity ya 50 ya bilioni 50. Maana yake tutalazimika sasa tuingie ubia na tuanze ubia kwa nguvu, ubia wenye kuzingatia sheria zilizopo.